Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports, ile habari ambayo imekuwa ikitrend ama ikichukua nafasi kubwa kwenye engo tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ikiwemo kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp pamoja na huku YouTube, ambako unachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu na kupata habari zetu tu punde pale ambapo zitakapokuwa zimejiri na kuweza kuziachia hewani. Bana, leo ni mimi yule yule Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu ambayo ni ya Simba Sports Club, ambapo wameweza kuinua upanga juu hivi sasa baada ya kuonekana kwamba kwa misimu kadhaa nyuma kulikuwa na ushindani mkubwa wa jezi. Basi huu tena si ushindani bali zimekuwa ni mbio za farasi. Kwa nini mbio za farasi? Ni kwamba pale ambako walipoishia ndipo ambako wanaendelea na ndipo kitu ambacho kinaonekana hivi sasa baada ya The Young Africans kutaja tarehe ambayo watakwenda kutambulisha jezi zao. Simba wameinua upanga juu na wao wamekwenda kutambulisha jezi zao kama ada, kama unavyoona hapo kwenye hiyo video. Hiyo ni sample ya jezi ya Simba ambayo inakwenda kuwa hadharani hivi karibuni, ambapo pia wamebadilisha mdhamini kutoka SportPesa mpaka kuelekea Mbet. Mbet anaonekana ameweka mpunga mzito sana, huku Fred Vunjabei akichukua udhamana ule ule wa kukuwa mzabuni ama mfadhili wa jezi pamoja na Mo Extra Mo Enterprises. Wao pia wakiwa wakishirikiana na vizuri na wenzao kwa ajili ya kwenda kwenye udhamini huo ambao watakaa kwenye jezi pamoja na logo yenyewe ya Simba itakuwa pale upande wa kushoto, huku wengi wakiwa wanajiuliza ni kwa namna gani Simba watakuja na kishindo kikubwa ama kishindo gani ambacho Simba watageuka nacho baada ya kupigwa bao ama kuguswa guswa kwa aina fulani msimu uliopita na watani zao wa jadi. Msimu huu inaonekana wamejipanga zaidi na wako imara zaidi kwenye kulifanikisha hilo. Bana, mnamo tarehe 8 Agosti ndio siku ambayo Simba Day inakwenda kuwa rise ama inakwenda kuwa hewani moja kwa moja, na hapo jezi zote zitakuwa zishaanza kuuzwa wiki moja kabla, na sio tu wiki moja kabla, pengine CEO wa Simba Sports Club amekuwa akitazamia kuweka utaratibu mzuri ambao unaweza kufanya jezi kuuzwa mapema zaidi kuliko hata hivyo ambavyo wengi wanavyodhani. Simba wanakwenda kutambulisha jezi zao hizo, na hapo kama unavyoona sample hiyo, wewe kama msikilizaji, mtazamaji, mpenzi, shabiki wa burudani, mchezo wa soka na michezo kwa ujumla, unazungumziaje jezi hiyo ya Simba? Ni kitu gani ambacho unatamani kiongezeke ama kipungue? Bana, ni nguvu moja yetu sisi sote, na mimi ni moja ya watu ambao wanachangia nguvu kwenye hiyo umoja wetu. Hivyo basi natamani kuona wewe ambaye unachangia nguvu kwenye hilo ambalo litafanya taifa letu lisogee, sio tu taifa, timu yetu ya Simba pia kusogea. Ni baada ya kuwa tunatoa maoni ambayo yatakuwa yanajenga na kusaidia watu hapa na pale. Unachokijua wewe mwingine hajui, na anachojua yeye pengine wewe hujui. Jezi ni sample hapo, ni kitu gani ambacho unatamani kingeongezeka au kingepungua ili kuweza kuweka sawa, na baadaye tukaibuka na jezi ambayo iko vizuri zaidi, jezi ambayo italeta mauzo makubwa, kwa maana kwamba siku hizi biashara ya mpira wa miguu imegeuka ama imegeukia ama imekuwa na nyanja tofauti tofauti za kujipatia pesa, kitu ambacho kinaweza kufanya klabu ikakua ama ikaendelea kwa ukubwa zaidi. Ukubwa sio upana wala urefu wala jina. Ukubwa ni namna ambavyo una trend ama unafanya michakato yako kwa ukubwa, ndivyo ambako unapewa uzito ama ukubwa wa kile ambacho unajinasibu. Hivyo basi, kama shabiki mpenzi wa burudani wa soka, shabiki wa Simba, mwanachama, unazungumziaje jezi hizo? Unazungumziaje jezi? Nini kimepungua? Nini kimeongezeka? Nini kipungue? Nini kiongezeke? Na hapo ndipo ambako mamlaka husika itapita kuona maoni yako na mtazamo wako, na kisha pengine wanaweza wakafanyia kazi kulingana na kwamba wapo kwa ajili yenu nyinyi, na nyinyi ndio wavaa jezi kama hivyo ambavyo walivyoniagiza nitoe. Bana, mimi na sign out kwenye hili, na nikuachie wewe ambaye usign in kwa kutoa comment tofauti tofauti, mtazamo wako pamoja na kusubscribe channel yetu. Nikukumbushe hilo pia ili kuweza kupata habari punde tu pale ambako zitakapokuwa zimejiri. Basi bwana, mimi nikuache, ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Napenda kuwatakia kila laheri wote, ni nguvu moja kwenye jezi hizo.